Mungu Mfalme Zumaridi.
Haya ni maajabu makubwa sana. So huyu alienda China. Hebu eleza kidogo ya China. China huko.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kwa hii nafasi aliyoweza kunipatia. Kwanza kabisa niliweza kuondoka na mtumishi wa Mungu Busiri mpaka na Lucky Dube mpaka China, lakini usafiri tuliotumia si tulitumia ni ndege kabisa za wanadamu za kawaida, na tulipanda kama kawaida, lakini tulikuwa tuonekana tukawa tumekaa, lakini katika kukaa tuliwakalia ni watu kama tukaondoka. Tulipoondoka hivyo wale watu tulikuwa tumewakalia wakawa wanahangaika sana ndani ya ndege, wanahangaika huko, wanaongea ongea, wanahangaika, sisi tuko juu yao tumekaa mpaka tulipofika. Tulipofika pale tukawa tumeshuka, hamna aliyetuona. Tukawa tumeshuka, lakini katika kushuka sasa pale yani wakakasa yani wamempokea vizuri sana yule nani Busiri, wanashangilia, mmoja kama amemfahamu ni rafiki yake. Hasa katika kumfahamu akajaribishia kulia kama nyau, yani akanalia kama nyau. Sasa akaanacheka Busiri anasema bado mnakumbuka tu. Akasema kwamba tunaangalia CD zako za Kung Fu unapolia kama nyau. Akasema mimi sasa hivi huko nimeshatoka huko, siko tena huko. Siko tena huko, sasa hivi maagano hayo ya nyau yameshavunjwa. Sasa hivi silii tena kama nyau. Sasa sisi tuko tunashangaa kila mtu akimwona analia kama nyau. Ndio akawa anasema kwamba yeye kipindi yani yeye jinsi alivyokuwa muigiza, jinsi alivyokuwa anacheza Kung Fu zile alikuwa analia kama nyau. Sasa sikuweza kumfuatilia kumuuliza sana, yule rafiki yake sasa kama amechukua gari la rafiki yake, ilikuwa ni Benz nyeusi. Kama tumeondoka naye mpaka kwenye hoteli. Hoteli tuliyofika ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo imeandikwa Kichina. Tulipoingia mle, tulipoingia, tumeingia tukutana yani na wahudumu, tukawa tunapishana nao, tukaingia. Tulipoingia hivyo tunaelekea kwenye siti kwenda kukaa. Cha ajabu tulikuta kila meza ina watu, kila meza imekaliwa na watu. Sasa cha ajabu meza hii ya pembeni, tunaendelea siku hiyo tunaangalia tukae wapi. Meza ya pembeni wale watu waliinuka wote watatu. Wakawa wamehamia siti nyingine kabisa, sehemu nyingine ambako hata walikuwa hawajakaa. Sisi walipoondoka hivyo, Busi akasema tukae pale. Tukawa tumeenda kukaa walipoinuka wao. Tulivyokaa hivyo, sasa tukasubiri kwamba tunafanyaje. Hivyo subiri hivyo, hata yani wakaja watu wengine, yani wakaja watu wengine tofauti na walioinuka kwenye siti. Walivyokuja wale watu hawakutuona, wakafikia kutukalia kwenye zile siti tumekaa. Wakawa wametukalia. Sasa ikabidi tutulie tu wakae juu yetu, wakawa wamekaa. Walivyokaa wakaanza kuagiza vitu sasa, kama wakaagiza wale wahudumu, wakawa wameleta vile vitu. Sasa walivyoleta wakaleta vyakula yani kama vile makonokono, yani kama vile sisi maminyo, yani vitu vya ajabu kabisa. Wakametengewa wale watu pale, wakawa wanakula. Sasa nikamwona Busiri anakula kabisa, lakini mimi nilivyoonja, yani zile nyama hazikuwa na ladha yoyote, yani sio nyama kabisa. Nikawa nasema mimi leo nimetembea safari mbaya, siwezi kula kabisa. Yani wewe sasa nikawa naumia. Sasa cha ajabu nikasema, yani wakiletewa watu hapa vinywaji hao watu, wakiagiza tu vinywaji wakiletewa nachukua. Si watu wone, nachukua. Sasa kweli nawaza hivyo, yakaja yani wakaletewa sasa vinywaji, wakaagiza vinywaji. Walivyoletewa vinywaji ni machupa makubwa makubwa yani ya kijani. Walivyoletewa hivyo wakawekewa pale. Walivyowekewa mimi nikadabua moja. Nikaanza kunywa. Yani na yenyewe ilinishinda, yani inakwangua, yani inakwangua kwenye koo, nikasema yani leo nimepatikana leo. Na hivi mchana nilikataa kula kwamba naenda kula huko, sasa leo nimepatikana. Sasa wale watu sasa walivyo nani? Sasa cha ajabu yule aliyekuwa anakuja sasa kutoa vile vitu akawa ametuona. Yani akawa ametuona yule mhudumu akapiga kelele huko anakimbia. Sasa katika kupiga kelele, yani alituona ni yetu, wale watu waliokuwa wamekaa juu yetu hawakutuona. Wakawa wameshtuka sasa, wakaanza kusimama kwamba huyu amefanyaje, amefanyaje. Wamesimama sasa kwenda kumfuatilia yule mhudumu alipotoka anakimbia. Sasa na sisi tukawa tumepata chance ya kuinuka walivyokuwa wametukalia. Tukainuka, tukawa tumetoka. Yaani hakuna aliyetuona mpaka tukawa tumetoka kwenye ile hoteli. Naeleza tu hivyo kwa kifupi, yani China sikuweza kula chochote, yani vilinishinda vyote mpaka tulivyoenda sasa sehemu nyingine ambako ni Jamaica. Yani huko ndiko nilikwenda kujisevia sasa kila kitu nilikula. Yani nilikula mpaka ni hivi, yani nikawa nasikia sana tumbo lina, yani linabana kabisa, ni vichomi sasa linabana. Nikasema yani siachi kitu hapa, nikabeba mpaka vile, nikabeba juice, nikabeba na nini, kama nimebebelea kwenye vichupa. Yani nilipobeba nikasema hivi, yani mpaka yani nikishika njaa tena nakula, maana safari bado ni ndefu. Basi nikawa nimechukua vile vitu. Sasa nitakatisha tu hapo baada ya kula vile vitu, kama nirudishe tu kwenye safari ya kurudi sasa kule Ikulu. Tulivyorudi Ikulu, tulikuwa safari tulizokuwa tunaenda, tulikuwa tumeenda China, Jamaica, lakini South Africa ndio tunaelekea muda ukome, wakasema muda umeisha, tutarudi siku nyingine.
Ulienda China na
Hatukufika South Africa, tukawa tumerudi. Hasa katika kurudi tulirudi na zawadi nyingi sana, yani nyingi. Wakati mimi ninawaona na wao wananiona kawaida kabisa hivi mpaka tunaingia madhabahuni. Lakini tuliposhuka ile ndege, tulipanda ile ndege tukashukia Dar es Salaam, tukawa tumepanda tena ndege nyingine kuja huku nani Mwanza. Tulipofika hapa tufika ndege ya usiku. Tulipofika ile nani ya usiku kuelekea saa 1 tukafika. Tulipofika hivyo ile kurudi, Kwenye nani tukapanda taksi kuja huko Ikulu. Tulipopanda ile taksi na dereva kabisa anatuona anatuendesha, tumepanda, hajui anaelekea wapi, yeye tu alipanga tu ni safari ya ghafla, kumbe anatuleta sisi. Basi tukawa tumepanda tukarudi mpaka huku tukiwa na mizigo yetu tumeshikilia hivi. Kama tumefika pale Ikulu, mimi nikawa nani Lucky Dube akawa amechukua ule mfuko ambao alikuwa ameleta zawadi ya Mfalme Zumaridi. Basi tukaja nao yani hivi tunatembea mpaka madhabahuni. Tulivyoingia madhabahuni, yes, mimi bado sijarudi kwenye mwili, ninawaona hivi wamenisimamia na mimi ninawatazama hivi tunaongea hivi. Basi tukawa tunawaambiaje, msiondoke na hiyo zawadi ya mfalme naitaka hapa. Msiondoke nayo mpaka nimpe mimi mwenyewe. Basi wakasemaje, tunampelekea sisi kwenda kumshukuru, tunataka tumpelekee sisi ili tukamshukuru kwa safari aliyotuwezesha kwenda, tumerudi salama, na ni neema kubwa ambayo tulikuwa tunaitegemea kwa muda mrefu kuunganishwa na nyinyi ili tuwatembeze sehemu nyingi nyingi. Basi mimi nikamwambia nataka niishikilie mimi. Tukawa sasa tunavutana hapo, yani tunavutana mpaka nijikuta kwenye mwili hivi tunavutana kwamba niishike mimi ile nani. Wakati nafumbua hivi kwenye mwili na nikamuona tena Lucky Dube pale ameshikilia ule mfuko, basi kaniurukia ule mfuko. Yani sasa hapo ni kimwili, sio kwamba nimelala au nimefumba macho. Kaniurukia ule mfuko. Katika kurukia ule mfuko akasemaje, tunaenda sisi.
Kwa hiyo unaona kwa macho hivi.
Yani kwa macho, yani jana ilikuwa ni surprise kubwa.
Haya macho haya.
Nimefumbua mfalme. Yani nimefumbua, ndio maana nikasimama.
Na uliyeng'ang'ania kwenye miguu nani? Maana siku nyingine uling'ang'ania miguuni.
Lucky Dube ndio alikuwa na ule mfuko, ndio tulikuwa tunaugombania mfuko. Ndio nikamng'ang'ania sana miguuni, yani ndio nikang'ang'ana sana.
Kwa hivi sio kwamba maono ameshatoka yuko kwenye mwili kabisa hivi kama hivi.
Yaani sasa tulikuwa tunavutana kimwili kabisa na huko kwenye, yani kimwili, sio kwamba eti nimelala action inatoka. Kimwili. Sasa nimeng'ang'ania hivi na utaka mfuko nipeleke mimi, akasema tunapeleka sisi kwa sababu tunataka kwenda kumshukuru mfalme. Yaani jana ilikuwa ni ajabu kwangu. Yaani nimeliliaga hiki kitu siku nyingi, namwambia mfalme, baba, unanifungua macho kiasi mimi sioni na siwezi kusimama niseme nimemwona fulani wakati sijaona. Baba nisaidie. Yaani jana, yani nilikuwa na amani na nilikula eti nikasema yani nile ili wakifika sasa wadhibitishe kweli nimewaona na wamenihudumia. Yaani nilikuwa mpaka nikavimewa. Niliporudi madhabahuni hivi tunakutana na mfuko wao wakawa wameniwahi. Wanasemaje, twende sasa, kama unataka na wewe uende, twende ukashukuru. Tunakutana sasa, nikashangaa mtumishi wa Mungu Dorcas akawa amenyanyuliwa yeye kwamba twende tukamshukuru mfalme. Sasa mimi bado tunakutana nao kwamba tangulieni hivi. Huyu Dorcas akawa ameenda, akasema fulani anakushukuru na fulani anakushukuru. Basi na mimi nikawa nimepata amani, nikasema baba, hii hakika leo ni historia ndefu kwangu.
Lakini alikuwa amevaaje?
Alikuwa amevaa suruali ya jeans nyeusi na raba nyekundu, alafu alikuwa amevaa ni t-shirt jekundu, alafu lina nani ya njano hapa, iko na alama ya njano kidogo hivi. Alafu alikuwa na saa, yaani alikuwa na saa kubwa ya ina rangi ya nyeusi nyeusi kama kijivu hivi kubwa. Sasa yani kweli Busiria alikuwa amevaa na yeye suruali ya jeans, lakini yeye haikuwa ni nyeusi, ilikuwa ni suruali tu ya jeans ya blue, ya blue blue. Alafu alikuwa amevaa ki t-shirt kama sweta. Yaani t-shirt yake ilikuwa ni kama sweta jeupe. Alafu ilikuwa na alama nyeusi hapa, nani alama nyeusi hapa kifuani. Na yani alikuwa amevaa kimjini, yani kama mtu kama ni mdogo. Basi yani sasa hapo tukaanza kuvutana, Busiria akasimama tu sasa, namvuta sasa huyu mfuko aniachie nipeleke mimi. Basi yani nashangaa wao wameenda kumshukuru mfalme, mimi nikabaki nimepigwa butwa, nasema leo kabisa nimewaona. Yani kabaki nashangaa. Sasa hapo nilipokuja kukaa tumbo lilianza kuniuma. Yaani lilianza kuniuma, nimebanwa vichomi kila sehemu. Nikijigeuza hivi nashindwa kugeuka, nikifanya hivi nimeshindwa. Tumbo linaniuma, ikabidi sasa yani nitafute jinsi. Nikikaa hivi yani hewa sasa yani kana natoka tu mdomoni napumua, yani simu zote natafuta tu basi.
Alikula kwa fujo mpaka alitafuta magnesium kwa nesi. Nesi akampa magnesium.
Ikabidi nikatafute magnesium kimwili kabisa ninywe sasa. Maana hali ilinishinda, nikienda chooni hivi nashindwa, nani nitapike nimeshindwa. Nikasema sasa hapa siwezi kulala, ninahangaika, jasho linanitoka yani. Na mimi jana nilikula kwa fujo kwa sababu mchana nilikataa kula kwamba naenda kula kule. Mimi naenda kula kule. Sasa kule niliposhindwa China, sasa nikawa na uchungu kabisa, yani tutakapoenda sehemu ninaenda kula kwa fujo. Sasa tukiingia kila sehemu si ni kujisevia sisi wenyewe. Yaani nilienda kujisevia kila ninacho, yani nilikuwa natamani kila kitu. Ndio maana yani nikaja nikajikuta nina hali mbaya kwenye tumbo, na hali mbaya mpaka asubuhi hali imenisumbua mpaka yani hivi nikaa yani nasikia kama vile yani bado ule ile nani infection tumboni bado inanisumbua. Basi na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa tukio kubwa la ajabu jana alilolitenda kwangu.
Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5 2019, wiki ya pili, siku ya Ijumaa mchana, awamu ya kwanza ya maombi ya kutakasa dunia nzima na kuvunja maagano yote yaliyofungwa na shetani kwa ajili ya kumiliki dunia. Mimi Pelina Fabian Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake hata kunionyesha haya katika ulimwengu wa roho. Kipindi tumeanza kuvunja maagano ya shetani ndani ya wachawi na wachungaji, tulivunja muda mrefu sana, lakini pindi tu naendelea kuvunja, nilianza kuiona madhabahu inabadilika na kuanzia juu kushuka chini. Katika ulimwengu wa roho madhabahu iligeuka na kuwa chuma kikubwa sana chenye ngazi mfano wa ghorofa, na ilikuwa ndefu sana kwenda juu. Niliendelea kuiona hiyo katika ulimwengu wa roho. Baada ya muda ilianza kuunguruma kwa nguvu sana mpaka ardhi ilianza kutikisika sana, mpaka nyumba za eneo jirani zikawa zinatikisika, mpaka mabati yakawa yanapiga kelele, utadhani tetemeko linapita. Hali hiyo iliendelea kwa muda mrefu sana kwenye madhabahu. Wakati huo tunaendelea na maombi. Baada ya muda nilisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikitoka ndani ya madhabahu. Ilikuwa inaunguruma sana kama jinsi mashine za viwanda zinavyoungurumaga zikiwa zinasaga vitu na makapi yanatupa pembeni. Ndivyo ilivyokuwa katika vita ya leo. Baada ya ile sauti ya Mfalme Zumaridi kukata, nilishangaa Mfalme Zumaridi ametokea mbele yangu kwa umbo la mtambo mkubwa sana, na huo mtambo ulivyokuwa ulikuwa mrefu kwenda juu kama jinsi madhabahu ilivyogeuka. Na Mfalme Zumaridi kwa umbo hilo la mtambo alikuja na kundi la akina Stephen Charles Kanumba na wenzake wakiwa kwa juu ya umbo la Mfalme Zumaridi lile lile la mtambo. Yaani Mfalme Zumaridi alikuwa amewabeba kwenye umbo la mtambo, lakini walikuwa na amani sana, wanashangilia. Wakati huo wamebebwa tu Mfalme Zumaridi kwa umbo la mtambo, wala hawadondoki. Pamoja na furaha waliokuwa nayo, nilianza kujiuliza kuwa mbona wana amani kiasi hiki? Au wameambiwa watatolewa leo waonekane? Maana sio amani ya kawaida hii. Maana walikuwa wanashangilia mpaka sauti nazisikia kabisa masikioni kwangu, mpaka ilifikia hatua nikafumbua macho kimwili, nikakutana na jua kali sana likanichoma macho yangu, nikawa nimefumba tena. Baada ya kufumba tu nikaendelea na maombi. Nilisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikitoka kwenye hilo umbo la mtambo ikisema, hata wao wana amani kwenda vitani siku ya leo, vita kubwa kama ya leo, maana wana uchungu sana kuona dunia inazidi kumkataa Mungu wa kweli ndani ya Mfalme Zumaridi aliyewakomboa wao kutoka kuzimu, akawatengeneza kwa upya na kuwarudisha tena duniani wakaishi tena kama walivyokuwa wanaishi mwanzoni, na kufundisha sheria za Mungu na kushuhudia ishara nyingi za Mungu anazozitenda ndani ya watumishi wake. Wakati kipindi hawajachukuliwa na shetani, hawakuwahi kukutana na Mungu wa kweli. Kipindi wanaishi duniani walimkimbilia shetani tu, na shukrani ya shetani ni kuwashusha kuzimu kwenye mateso ya milele. Lakini Mfalme Zumaridi alituokoa huko, lazima tumpiganie vita kama kwa uchungu, dunia nzima imjue, maana ndiyo mkombozi wa dunia nzima. Basi Mfalme Zumaridi akaanza kusema kuwa hawa wana uchungu na dunia sana, kwa sababu wanayajua mateso ya kuzimu vizuri, ndio maana wanaionea huruma sana dunia, kumng'ang'ania shetani wakati mkombozi amerudi duniani. Na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi siku ya leo kunipa muujiza huu, maana ni mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya Kanumba ikiongea na mimi, nikasikia kimwili ikisema kwa ujasiri kabisa kuwa bado kitambo kidogo sana wanione wapendo wangu, marafiki zangu, hamjui maumivu ya kuzimu, mimi na uchungu sana na kukomboa roho za Mungu zimgeukie Mfalme Zumaridi, ili ziirisi mbingu zisishuke tena kuzimu, ili ahukumiwe shetani peke yake, asije akaenda na mtu yeyote, maana ameitesa sana dunia mpaka ndugu zetu. Kale ya pale sikumsikia tena Kanumba, bali nilimsikia Mfalme Zumaridi akisema, naomba uvae mitambo twende vitani. Moja kwa moja nilijiona nimekuwa mtambo mkubwa sana, mimi na kikundi cha maombi cha kina Kanumba pamoja na wana maombi wote walibadilika na kuwa mitambo katika ulimwengu wa roho. Tulivamia kuzimu nzima, Tukiwa na makerubi wa mbinguni, nao walikuwa na mitambo ya ajabu, na tulikuwa tunaongozwa na Mfalme Zumaridi mwenyewe kwa umbo la mtambo mkubwa. Kwa umbo la mtambo mkubwa sana, ulikuwa unaunguruma sana. Moja kwa moja tulianza vita, tulikuwa tukibinua makanisa ya kuzimu, mashule, mahospitali, viwanda. Hapo ilikuwa ni kivumbi tu, kwani yalikuwa yanafunuka katika ulimwengu wa roho. Ni ajabu sana, vita ilikuwa ni kali sana. Basi Penina Fabian namshukuru Mfalme Zumaridi kuweza kumuonesha haya, kwa sababu sio kwa akili yake, bali kwa neema pekee iliyoko ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe watumishi wa Baba.
Piga makofi mbele za Mfalme Zumaridi. Piga nderemo, vifijo mbele za Mfalme Zumaridi. Naomba wale wote ambao mlisafiri jana, sio nikawanyima haki yenu. Sogea hapa. Amina. Njoo, njoo hapo wote. Amina, watumishi wa Baba. Apewe sifa Mungu ndani ya mfalme. Anasema kwa ufupi, tulisafiri na nani? Ulienda nchi gani? Ulikula nini? Aya, sema kwa ufupi tu.
Ainuliwe mfalme.
Usishike maiki, tumekushikia hapa.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale aliyonionyesha siku ya jana. Siku ya jana mimi nilisafiri na Osama, na alikuwa amevaa ni nguo, ilikuwa ni suruali nyeusi pamoja na viatu vyekundu, ilikuwa ni labu pamoja na t-shirt nyeupe na mkoti. Tulienda moja kwa moja kwenye nchi ya Uarabuni pamoja na Marekani pamoja na India. Lakini sasa vitu ambavyo nilivyokula katika nchi, vitu vingine sikuweza kuvielewa, maana vingine vilikuwa vya Kiarabu. Tulikunywa tu pamoja na soda pamoja na juisi. Yaani vitu vingine ambavyo nilivyokula sikuweza kuvielewa.
Uliondoka na usafiri gani?
Nilisafiri na ndege tukaja tukarudi na helikopta.
Na ile nchi ambayo mlienda kucheza mkawa mnacheza cheza ni nchi gani?
Tulienda kwenye nchi ya India.
Kachezaje? Hebu tujaribishia.
Kwanza kabisa tulipofika kwenye nchi ya India tulienda kwa kuna beach moja, tulipotoka kuna hiyo beach tukawa tumepanda, kulikuwa na gari. Tulipofika barabarani tulikuta ni kwa kuna harusi, ni watu ambao walikuwa wanacheza, lakini hiyo harusi ilikuwa ni ya Kihindi, watu walikuwa wanacheza. Tulipofika pale kutokana na foleni ambayo ilikuwepo tukawa tumeshuka. Baada ya kushuka sasa mimi nikawa nimesimama pale, nikawa naendelea kushangaa, Osama akawa amerudi tena kwenye ile gari. Kipindi nimesimama hapo, mama mmoja akaja, lakini akawa amepoteza mtoto wake, lakini mimi sikuweza kumuelewa, akawa ananiongelesha Kihindi, mimi sikuweza kumuelewa. Akawa amekuja mama mwingine, akawa ameniambia hivi, mbona umezubaa? Mbona umezubaa ushangilie? Mimi sikuweza kumuelewa, akawa amenivuta hivyo, nivuta saa moja kwa moja tukaanza kucheza hivi. Tulipoanza kucheza moja kwa moja Osama akaja kuanza kunitafuta mimi. Wakati huo ananitafuta mimi huku niko huko naendelea kucheza, na aliponitafuta baadaye akawa ameniona naye mwenyewe akaendelea kucheza. Tumecheza, baada ya kucheza mama mmoja tena akaja akawa amemvalisha mtandio. Kwa nacheza tulikuwa tunacheza ni Kihindi na zile nyimbo zilikuwa zinaimba vizuri, na kila mtu sasa ni akawa anaendelea kucheza pale.
Hebu cheza sasa tuone wewe wachezaji. Eh?
Siwezi.
Wewe ukarudi. Endelea ukarudi sema.
Tukawa tumetoka sehemu yetu, tukawa tumeenda moja kwa moja mpaka kulikuwa kuna supermarket. Maana sehemu tulipokuwa tunacheza, yani kutokana na marangi ambayo alikuwa anarusha pale zile rangi, tukawa tumechafuka nguo. Baada ya hapo Osama akasema tunabidi tu tukabadilishe hizi nguo. Tukawa tumeingia tukawa tumeenda tukawa kuna supermarket pale pale, ilikuwa ni kubwa ile supermarket, ilikuwa na kila kitu. Tukafika pale tukaanza kuchagua, mimi naanza kuchagua kwa kuna viatu, nikasema hivi viatu nikampelekea mfalme. Nikawa nimechagua na vingine tena vilikuwa ni viatu vyangu mimi, nikawa nimechukua na saa, nikasema hii saa nitaenda kumpa nani? Miriam. Nikawa nimechukua pamoja na gauni, akasema hili gauni ni zuri tumpelekee Miriam zawadi. Nikawa moja kwa moja tumeweka kwenye mfuko na sisi tukawa tumebadilisha nguo. Tulipotoka huko akawa amesema twende moja kwa moja kwenye nchi nyingine ya Marekani. Tukawa tumepanda kwenye ile helikopta, tukawa tumeenda moja kwa moja mpaka Marekani. Tulipofika Marekani hivi tukakuta ni palikuwa ni pazuri sana, kwa kuna barabara saa zingine zilikuwa ni za juu. Sasa tulipofika sehemu ile mimi nikaanza kushangaa tu zile barabara, napenda niendelee kushangaa pale. Akaniambia twende, muda umeisha. Mimi nabaki tu kushangaa pale. Akaniambia sema twende, tutakuja siku nyingine. Tukawa tumepanda tena wa usafiri mpaka tukawa tumefika paka pale mpaka kuna ule uwanja wa Dar. Tulipofika pale uwanja wa Dar tukawa tumepanda ndege nyingine tu ya abiria ya kawaida. Tukawa tumekuja mpaka kuna uwanja huo airport hapo ya Mwanza. Tulipofika pale tukawa tumeshuka na yaani na vitu vyangu vile kila kitu nilikuwa nimeshuka nacho. Tulipofika saa pale kulikuwa kuna taksi moja, mle mtu wa taksi alikuwa mle ndani. Osama akawa ameongea nao, inabidi utupeleke huku. Tukawa tumeingia sasa kwenye taksi, tukafika, tukawa tumepanda, tukawa tumekuja ni kawaida tu, tukawa imetuleta mpaka pale kuna uwanja ule wa Mfalme. Sasa tuliposhuka pale Osama akawa ameniambia kwamba tangulia. Mimi nikawa nimetangulia paka kuna zile ngazi zile za madhabahuni pale. Nilipofika pale sasa nikawa nimemuona hivi anakuja, nikamwambia je, tayari umeshampa hela yake? Sasa nikimwambia tu mimi anafanya ananichekea. Nikawa nimeingia paka madhabahuni. Nilipoingia madhabahuni sasa nikawa nimekumbuka tena kuna vitu mle, nikawa nimerudi pale nje, nikawa nimekutana naye. Nikamwambia je, vile viatu ambavyo vilikuwa kwenye gari na ule mfuko pamoja na zile zawadi na kile kipochi umekuja navyo. Sasa mimi Tu wanabaki wananichekea, labda nikajua kweli amemchukua saa zile. Sasa nikawa nimemshikilia, tulikuwa tunaingia naye ndani, nikamshikilia, nikaanza nikamkuta ni mfalme alikuwa amesimama kwenye dirisha hivi. Nikaanza kumwambia hivi, ngojeni nikwambia nimemshikilia, ngojeni nimuite mfalme naye aje amuone. Sasa mimi nikaanza kupiga makelele pale, namwambia mfalme, mfalme huyo hapa Osama, njoo muone, njoo muone. Sasa wakati namwambia hivi nikawa nimemshikilia hivi, Osama akaniambia, je, unaendelea kunishikilia? Ukiendelea kunishikilia tutabaki wote kwa kipindi hichi hatutaonekana. Mungu akija kujifunua tutajifunua na wewe. Sasa mimi aliponiambia hivyo nikawa nimeogopa, nimeogopa, nikawa nimerudi kwenye mwili wangu. Sasa niliporudi kwenye mwili wangu, sasa akili nikawa nimekumbuka kwamba hivi kuna ile tekisia, kuna vitu ambavyo tulivyoviacha hivi. Sasa nikawa nimetoka nje kwenda kuvifuatilia vile vitu, nikakuta tekisia ni haipo. Yaani mimi nilijua kabisa hivi ni kimwili. Basi na mimi namshukuru Mfalme Zuma.
Wewe ulisafiri na nani mtumishi wa Mungu?
Mimi nilisafiri na Koma pamoja na Masogange.
Ulikula nini na nini?
Mimi niliweza kula chips kavu na kuku mzima na grandi malita 6.
Huku mzima na ganda sita. Yaani huyu ndo alikuwa na hali mbaya jana huyu. Tumbo lilikuwa sasa hivi ana tumbo. Yaani tumbo ilituna kabisa hivi aliporudi kwenye mwili. Alikuwa na hali mbaya, alitapika na kuharisha sana huyu. Karudi kimwili tumbo ndi baba, baba nikavue nguo hizi. Baba baba. Baba nikavue hizi nguo. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Huyu ndo mpaka aliogelea swimming pool. Aliogelea mtumishi wa Mungu na Masogange. Mama ulisafiri na nani?
Mimi nilisafiri na Rais Nyerere, baba wa taifa, pamoja wakiwa na Sokoine, hao ndio nilikuwa nimesafiri nao.
Ulienda wapi?
Tulienda tukawa Dodoma pale karibu na makao makuu pale ya Dodoma.
Mmekula nini?
Tulichokula huko sana, tulikuwa kuna samaki wa kukaangwa, kulikuwa na ndizi ambazo zimekaangwa pamoja na kuku ambao walikuwa wamekaangwa pamoja na nyama tu za kawaida na majuisi makubwa makubwa yako kwenye makopo yale tulivyokuwa tumekula.
Ulishiba kabisa hata chakula cha usiku ulikula au hukula?
Yaani mimi nilishiba kabisa tumbo, yani nilikuwa nimeshiba kabisa, kila nikitoa hivi natoa hewa tu ya nani ya soda. Nilikuwa nimeshiba kabisa, hata hamu ya kula sikuwa nayo tena.
Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kaa tu hapo, subiri ujumbe wako mwingine. Ulienda nani mtumishi?
Nilienda na Sharo.
Shaba anakuja madhabahuni anamfanyia hiyo mama. Katikati ya madhabahu. Oya mpo. Oya kimwili. Anakuwa sukula kuna kimwili. Yaani kimwili hivi hivi alivyo hivi madhabahuni. Yaani tumalidi. Ulienda hoteli gani wewe mwenzetu?
Tulienda tulijikuta tumefika nani da.
Ulivaa nguo gani?
Nilivaa suti nyeupe na viatu vyeupe na hivi yeye mwenyewe Sharo.
Na wivi. Na wivi nani alikuwa kuchana? Alichana na sharo hivi akatengenezwa. Akavalishwa safi hata twende mtu mzima. Amina, haleluya. Hoteli gani?
Tulifika pale Coco Beach. Kwa hiyo alianza kunizungusha pale, tukatoka pale kwenye nani kwenye fence pale tukaingia hapa, nani kulikuwa na viti watu wamekaa, akaagiza soda za kopo tukaendelea kunywa. Baadaye tukatoka pale tukahamia tena meza ya pili, akaagiza ndizi za kukaangwa na chipsi na nani na kuku wa kukaangwa.
Kala wewe ulishiba kabisa mpaka
Kabisa baba. Ndio maana tumbo lilikuwa linaniuma usiku. Sikuweza hata kusogea, hata kamu ya chakula sikuwa nayo.
sana. Mpo huyo atakwenda kupiga mtandio huyo. Oya wewe. Yaani aisia agano la saba. Wewe ulisafiri na nani?
Mimi nilisafiri na Gatari pamoja na Nangekileo.
Ulienda wapi?
Tulienda mpaka Rwanda.
Umekula nini?
Tulikula pale, yalikuwepo ni maziwa ya kopo, zilikuwepo ni nyama za kuchoma, kuku wa kukaangwa pamoja na madude mengine mavyakula kama maminyo minyo. Hayo ndio yalisababisha mpaka sasa hivi baba tumbo linauma na kualisha na alisha baba.
Ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Ulienda wapi mtumishi?
Mimi baba
Ulikuwa na nani?
nilikuwa na Fares pamoja na Manzi. Basi tulienda baba mpaka Rwanda. Basi mimi tulipofika kule baba, wakati naenda waliniuliza kwamba unakunywaga maziwa? Nikamwambia kwamba yaani mimi maziwa ndio mwenyewe, maana nimezaliwa Ntuzu, mimi ni mtu wa Ntuzu. Yaani kwenye maziwa sasa ndipo penyewe. Wakasema basi kama ni maziwa twende sasa. Yaani kwenye maziwa hapo ni sawa, maana kule hakuna nini, hakuna surprise nyingine, itabidi mpaka tukirudi Mwanza.
Basi tumeenda hapa, tumefika kwetu. Tulipofika tu pale nyumbani nikakuta baba, kumbe Rwanda kuna sehemu zingine ambazo yani vijijini baba Rwanda. Nikakuta kuna zizi la ng'ombe, halafu wakaingia ndani wakachukua yani maziwa lita 5 baba, nikaletewa maziwa lita 5. Yani baba nilikamia hayo maziwa, yani nikanywa hayo maziwa, yani nikanywa kabisa maziwa, yani kusikia kwamba nimetosheka. Yani kwa kweli hiyo lita 5 nilikunywa nikaifikisha katikati, unaona. Basi tukafanyeje? Ndio tukamaliza pale tulipomaliza kunywa maziwa, wakasema kwamba yani hapa tunataka tutoke na ushahidi. Yani huu ushahidi ndio hata tutakapotokea, yani huu ushahidi ndio watakuja kujua kabisa kwamba tulikuja siku moja tukachukua hiki. Basi moja kwa moja baba wakafanyaje? Wakawa wameondoka pale kwenye ule mji. Wakawa wametoka tu muda kidogo, lakini walipokuja hapa wakaja wametanguliza ling'ombe. Yani baba ling'ombe likubwa kweli, yani ling'ombe linene kweli. Na huyo ng'ombe baba walimfunga, wakamfunga, yani wakambeba wakamrusha juu ya nini? Juu ya, maana sisi tuliondoka na gari, tulienda na gari kule. Wakamfunga juu ya gari, unaona? Yani wakamfunga kabisa, wakamfunga juu ya gari yule ng'ombe. Yani baba tumekuja naye kabisa mpaka hapa Mwanza yule ng'ombe. Na tulipofika pale Mwanza wakasema kwamba sasa kama ni mambo ya surprise tukupeleke sasa hotelini, unaona? Basi wakawa wamenipeleka pale nani? Wakanipeleka pale Mwanza hoteli, wakanipeleka Mwanza hoteli. Basi waliponifikisha pale, basi wakafika tukakaa pale, wakaagiza chakula, wakaniuliza kwamba unataka chakula gani, unaona? Sasa mimi nikasema kwamba sasa chakula gani? Tumbo mbona limeshiba? Yaani haya maziwa mbona bado nasikia tumbo limeshiba, unaona? Basi nikasema kwamba ngoja nihitaji tu vitu tule tu laini laini. Basi nilipoambia kwamba nahitaji soda tu, nipeni soda. Wakasema utaishiaje kunywa soda? Ngoja tukuletee na vitu vingine, unaona? Basi sasa wakawa wameenda, walipoenda wakaja na nani kapleti, unaona? Sasa ndani ya kale kapleti kulikuwa na chakula, lakini kile chakula nilipokiangalia kwa kweli baba, mimi tangia nifike hapa nilikuwa sijawahi kukitumia, unaona. Basi nikawa nakiangalia, unaona. Basi wakaniambia kwamba usiangalie wewe kula, nikauliza kwamba hiki ni chakula gani, unaona.
Chakula
Wakaniambia kwamba hiki, yani hiki chakula inaitwa ni egg. Inaitwa ni egg shop, inaitwa egg shop. Basi
egg shop.
wakaniambia kumbe egg shop watumishi wa baba kwa ndani waga ina yai, kwa ndani ina yai, unaona. Basi watumishi wa baba kweli nikala hiyo egg shop, nikala, baadaye wakaniletea na juice hapo, nikawa nimekula. Yani kwa kweli watumishi wa baba, yani kama nimepata amani kweli, unaona. Basi nikawa nimepata amani, tukamaliza kula pale, kwa tumeondoka, wakanipeleka tena sehemu nyingine, unaona, kwenye hoteli nyingine tena, unaona. Yani kwa watumishi wa baba hawa wenzetu, yani wenyewe wanatembeaga na muda. Yani muda kidogo tu anaangalia muda. Unaona? Baba tumepewa muda. Yani muda kidogo anaangalia muda. Kwa tumetoka hapo tukaenda sehemu nani kwenye hoteli nyingine, unaona? Lakini pale tulipofika, yani penyewe sasa wakaniuliza kwamba unataka unahitaji nini? Nikasema yani kwa kweli mimi nimeshashiba kabisa, nimeshashiba. Unasema nimeona maziwa ya Rwanda, unaona? Basi waliponiingiza mle baba, yani walienda kufungua lile bomba lina maji ya mvua, unaona? Yani bomba likafunguliwa baba, yani ni kunyonga kabisa mpaka lote likatoka, maji yakaanza kumwagika, unaona? Yani nimeingia mle nikaoga, nilipomaliza kuoga baba, tuliacha yale maji yanamwagika mle ndani ya nani ya kile bafu. Yani hawakufunga tena, yani ikaachwa tu hivyo hivyo, unaona? Sasa wakasema kwamba sisi tunaendaga hivyo sasa, yani sisi tunaendaga hivyo, unaona? Basi baada ya pale tena wakafanyeje? Tulipomaliza sababu tuondoke sasa kwamba tujiandae kurudi. Nikaona wamezunguka nyuma ya ile hoteli, wakazunguka nyuma, wakaanza kuchukua zile nguo ambazo zilikuwa zimeanikwa kule nyuma, wakaanza kuchukua kuchukua kuchukua, kufunga kwenye shuka. Moja kwa moja sema kwamba hiki ni kidhibiti cha kuondoka nacho, ili kusudi hata kama siku tukija kutokea hii hoteli tukuja tuvilete hivi vitu, waje washuhudie kwamba ni nani aliyekuwa anafanya haya matukio, kama sio Mungu wa Zumaridi. Basi watumishi wa baba tukawa tumeondoka, tumekuja moja kwa moja mpaka pale nani pale Ikulu.
Mtazamaji unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.